Na taarifa hiyo kwa sasa tunaelekea maeneo mengine na ambapo mbunge wa Taveta John Bwire ameungana na jamii ya Maa katika eneo bunge lake la Taveta katika hafla ya kujadili masuala ya amani, elimu na maendeleo. Hafla hiyo ambayo imeongozwa na viongozi wa kidini eneo hilo imefanyika eneo la Salaita, ambapo Bwire amesisitiza wito wa kuzingatia elimu kwa jamii ya Maa na hasa kwa mtoto msichana ili kubadilisha na kuboresha maisha yao, jambo ambalo viongozi wa kidini wa Maa wameahidi kulikumbatia na kuendelea kuhamasishana ili kulitekeleza kikamilifu.
Ashe. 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 Tenkarna Yesu.
Mungu sana.
Naa kaja aiko paaning'ore Enkai?
Utamjuaje Mungu? Kwenye baba imenuka, watoto ni wagonjwa na watu wasomi.
Nemoyiaa nkiitin. Nemisomae.
Na hasa pia kuzingatia mambo ya elimu kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Na vile vile tumewahamasisha kwamba ndoa za mapema zisitishwe ili watoto waweze kusoma na kufikia hatima yao. Vile vile tunawaambia kwamba ni vyema wafanye maendeleo katika maeneo hii ambayo Mungu ametuweka.
Tunawaelekeza Wamasai wamjue Mungu na pia wasomeshe na watoto na pia wakubali maendeleo na wamjue Mungu zaidi. So hilo ndilo jambo ambalo hasa limetuleta hapa, pamoja na kumjua Mungu, pia wapeleke watoto shuleni na pia wakubali, wakumbatia maendeleo, wajenge majumba mazuri na waishi vizuri.
Na sisi kama jamii tumekubaliana kama kuna jambo ambalo litatusongeza mbele kimaisha ni swala la elimu. Ndio maana asubuhi ya leo bishops wote, viongozi wa kidini wote na mimi mwenyewe nimekuwa hapa tukihamasisha jamii. Msichana wa Kimasai lazima asome. Mtoto wa Kimasai lazima asome. Nimeambia kwamba ni afadhali wazee twende kuchunga saa hizi watoto waende shuleni, kwa sababu wakati hatutakuwa na nguvu ya kuchunga, wale watoto wetu watatuangalia na watatulea.
Naam, na tukitoka huko mtazamaji.